Namshukuru Mungu sana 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 sana, yani kwa kufika, yani maiki ni nyingi sana, yani maiki ni nyingi. Namshukuru Mungu, sijui nisemaje, yani kiukweli sikutegemea kwa kupata maiki hizi zile hizi zipo nyingi hivi, sikutegemea kwa kweli. Mungu awabariki sana na Mungu sana awabariki sana kazi ya mikono yenu. Kabla sijaendelea sana, nadhani waandishi wa habari wote mlikuwa mnaijua na Watanzania sana mlikuwa mnaijua ile bango. Bango natafuta mume kuanzia umri wa miaka 20 hadi miaka 70. Na nahisi kabisa kila Mtanzania na Watanzania wengi wameliona hili bango, na kupitia nyinyi vyombo vya habari, kupitia media mbalimbali, hili bango limeenda limeonekana sehemu nyingi sana. Kwa hiyo nashukuru sana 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 kupitia nyinyi. Message yangu au ujumbe wangu kupitia hili bango limeweza kuwafikia watu wengi sana sana. Nimehangaika sana kuanzia Septemba mwezi wa 9 mwaka jana. Nimevaa mashela, nimebeba bango, natafuta mume. Watu walinicheka, wakaona kiki, wakaona mwandazimu, wakaona mimi ni kichaa, wakanipuuzia. Lakini waandishi wa habari, media tofauti tofauti mlikuwa pamoja na mimi sana, umeelewa? Nimewaita hapa kuwatambulisha kwa sababu Watanzania wengi bado wana maswali mengi sana, wanataka kujua kitu gani kinachoendelea. Huyo mnayemuona mbele yenu, nadhani nimeona kidole changu kina pete. Wale wote ambao walikuwa wanasema kiki, natafuta kiki, nadhani nimeona nilikuwa nipo serious kama nahitaji mwanaume. Nimekaa muda mrefu bila mahusiano, nikabeba bango. Kwa hiyo sasa hivi bango langu sasa hivi hili hapa, soon naenda kuolewa. Umeona? Soon naenda kuolewa. Hili ndo bango sasa hivi naweza niseme kama kutembea nalo, naweza nikatembea nalo hili, au kama naweza kwenda kwenye sehemu yoyote naweza kaenda nalo hili, au kama interview yoyote naweza kaenda na hili, kwa sababu sasa hivi soon naenda kufunga ndoa. Naenda kufunga ndoa kabisa. Kwa hiyo wote ambao mlikuwa mnasema naona kiki, sio kweli. Na huyu ndio mchumba wangu kwa sasa hivi ambaye amenivalisha pete. Nashukuru sana kwa kuja, mmenisurprise sana. Mungu awabariki sana jamani wa Tanzania, naombeni mumpokee shemeji yenu.